Watu wa jamii moja huko katika jiji la Cape Town katika taifa la Afrika Kusini walipiga mawe hadi kufa na kisha kuwateketeza kwa moto mbwa watatu ambao walikuwa wamemvamia msichana mdogo. Tukio hilo linakuja huku wito wa kupiga marufuku aina hiyo ya mbwa katika taifa la Afrika Kusini ukiendelea kukua. Shirika la msaada la ustawi wa wanyama limeripoti kwamba mtoto huyo alishambuliwa na mbwa hao katika shamba katika kitongoji kimoja cha Gatineauville kilichopo Cape Town. Shirika hilo limesema kuwa alipata majeraha mabaya na kulazimika kukimbizwa katika hospitali ya karibu kwa ajili ya matibabu. Kisha mbwa hao walishambuliwa huku watu wakiwapiga mawe, kuwachoma na visu kabla ya kuwachoma moto hadi kufa. Video ya moto huo inaonyesha watu wamesimama karibu na moto wakipiga kelele wakisema kwamba wamechoshwa. Hapa na wanukuu, "Tumechoshwa na watu hawa kutaka kuishi na mbwa aina ya pitbull na wakijua ni hatari kwa jamii," walisikika watu hao wakiendelea kuwateketeza kwa moto. Nukuu nyingine kutoka kwa watu hao zimesikika ikisema kuwa haitoshi, watoto wetu wanauawa na wahalifu wabaya na pia ni majambazi wachafu. Mkazi mmoja alinukuliwa na shirika la habari la IOL la taifa la Afrika Kusini. Shambulio hilo ambalo limefanyika siku ya Jumapili lilifuatia ripoti za mtoto wa miaka 3 ambaye alifariki dunia mara baada ya kushambuliwa na mbwa wawili katika jimbo la Free State. Na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la IOL.